Romain Folz ni one of the best coach in Africa. Wale ni moja kati ya walimu wakubwa ambao wametoka barani Ulaya kuja kufundisha mpira Afrika, na sio tu kufundisha wachezaji, ni walimu ambao wanajitosheleza kufundisha mpaka walimu wengine. Yaani unavyomuona Romain Folz anao uwezo wa kumfundisha Fadlu Davids. Unavyomuona Romain Folz ana uwezo wa kumfundisha Florent Ibenge. Unavyomuona Romain Folz anao uwezo wa kuwafundisha walimu wakufunzi ambao wanahitaji kuwa makochi katika bara la Afrika, kuwafundisha na kuwapa elimu ya mpira. Ni mwalimu mkubwa ambaye sisi tuliona mbali, viongozi waliona mbali, kwa sababu wakati anaajiriwa Romain Folz, mimi nilienda kuhoji kuhusiana na profile yake na namna ambavyo uwezo wake, ana daraja gani, ana uwezo gani wa kufundisha mpira. Nikapata data zake, nikahudhuria baadhi ya mazoezi ya Young Africans, nimeona ni mwalimu bora. Changamoto ambazo tunapitia Young Africans ni nyingi, ni nyingi.
Mtaalamu na leo kwa sababu mpata kufundisha
Nitakueleza kitaalamu na kitaalamu zaidi mambo haya, na nitakwambia kwa faida ya wanayanga na kwa faida ya watu wa mpira.
zaidi,
Jambo la kwanza ambalo mashabiki wa Yanga baadhi ambao wanaona hawajaridhishwa na kiwango cha mwalimu, kwa maana kwenye kucheza kutoka timu nyuma, kutoka kati kwenda mbele, kama ambavyo miaka miwili mitatu iliyopita wamewahi kuiona Young Africans ikifanya namna hiyo. Namba moja, kitu ambacho kinasababisha kwangu, kwa tathmini yangu ambayo nimeifanya, kwanza Young Africans squad yetu ambayo tulikuwa nayo
maana msimu ambao umepita.
kwa misimu mitawalia mitatu mpaka minne nyuma, best squad imepoteza key players. Key players. Hapo naomba nieleweke. Hapo nakueleza kwa faida ya wapenda mpira. Young Africans timu yetu tumepoteza key players, wachezaji ambao timu yoyote duniani huwa inakuwa nao. Timu inaweza ikawa na X factor watatu, wanne, lakini akawepo mwenye 3 X factor akakuonyesha kitu ambacho timu inataka. Sawa Mavala? Yaani kwenye timu kuna mchezaji akiwemo tu kuna kitu kimo.